Mapenzi ya Bwana, ndoa iwe halali ya kumtukuza Muumba, walimwengu waone. Ni mapenzi ya Bwana, ndoa iwe halali ya kumtukuza Muumba, walimwengu waone.
Ndoa ilitakaswa na Mungu muumba wetu, mume na mke akawaunganisha, akawabariki na kuwapa upendo. Ndoa ilitakaswa na Mungu muumba wetu, mume na mke akawaunganisha,
Edeni.
akawabariki na kuwapa upendo.
Mpendane, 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 mpendane. Na wasalimu wote mnaonitazama katika channel yangu. Kabla sijaendelea, ningeliwaomba, ningeliwasihi subscribe na Mungu atakubariki. Leo nimekuja kulizungumzia jambo la ndoa. Ndoa. Tu akifika miaka tuseme 18, 20, 30, naambia daddy bye, mother bye, ama ngojea mgeni nakuletea. Namleta kwa furaha, mchangamko, msisimuko. Kuna wale wanafanya hivyo, labda waliona wenzao wanaoana, wanaolewa. But today ninazungumzia ndoa. Ndoa ambayo wengi wanaingia bila kujua wanaenda kufanya nini, na wengine wanaingia wakijua, lakini shetani anaingililia. Unapata utamu wa ndoa hakuna. Ndoa ya kwanza ilianzishwa pale Eden na Mungu mwenyewe. So unapoolewa, unapooa, usiogope. Ilianzishwa pale Eden na Mungu mwenyewe. Akaumba Adam, akaumba Hawa, akawaleta pamoja. Kabla hajaumba Hawa, Adamu alikuwa peke yake, alikuwa anaishi peke yake. Aliumba akawekwa pale peke yake, na alikuwa na uwezo wa kulinda wale wanyama wengine ambao Mungu aliumba. But now hakukuwa na furaha. Moyo wake ulihuzunika. Wanyama walipita mbele zake, lakini hakuna mnyama hata mmoja angeweza kumfanya Adam afurahie. So Mungu alipotazama na akaona furaha hakuna, akaweza kumleta Hawa, akamuumba Hawa na akamletea Adam. Na ukweli ni kwamba Adam alifurahia na aliona yes, this is, ama hii ni nyama ya nyama yangu, huu ni mfupa wa mifupa yangu. Hivyo alipomtazama alifurahi, akatabasamu, naona alimkumbatia kwa furaha na wakaanza maisha pale Eden. So ndoa haijaanzishwa leo, ilianzishwa pale mwanzoni, na kila mtu ako na right ya kuwa kwake, kila mtu ako na right ya kuolewa na kuoa. Usiseme mwenzako hayuko, yuko. Like kwa wale ambao bado wanatafuta, kuna wale ambao bado wanatafuta, hawajakuwa na kwao, usikufe moyo. But niko na jambo kidogo, jambo kidogo kwako wewe mwenye bado hujaolewa. Jambo kidogo moja. Ninajua sasa mnatafutana na mwenzako, labda umemuona na mumeanza courtship. Mmeanza. My friend, kuna kitu inaitwa love. Love.
Love. Na ni ya maana sana kwa ndoa. Utakapooa sababu unampenda, mambo yote itakuwa salama. Kwa hivyo anza kupima upendo wako kwa mwenzako. Anza kupima upendo wako kwa mwenzako. Na kama kweli unampenda, basi go ahead na umuoe. Lakini kama ile msisimuko inakufanya umuoe, ni kwa sababu unamuona ako handsome, he is brown, ako auntie, mnasemanga auntie, handsome. Don't try kuoa kwa sababu ya maumbile. Unasema namuoa kwa sababu she is brown, ako na sijui figure, ni figure I don't know, sijui. Lakini mara nyingi huwa ninasikia wanasema mambo na figures, kuonyesha kuna wale wanaotazama figure ya lady. Usioe kwa sababu ya figure, usioe kwa sababu ya complexion, lakini oa kwa sababu ya upendo, maana ni mtu mtakayekaa milele. Unaweza mpenda sababu ya pesa na kesho ziishe. Unaweza mpenda kwa sababu ni handsome, atazeeka. Utampenda kwa sababu ako na figure, mambo inaweza kuwa tafu akonde, akuwe figure 1 ama 1 GB, I don't know. Kuna mambo mengi mayouths wanasema, oh, 1 GB. Don't marry because of complexion ama material things. Tafuta kitu inachoitwa upendo, na ukiona msisimuko mwingi wa upendo kwa mtu, go ahead and marry that person. Na pia wakati mnatafutana, be yourself, usifiche jambo lolote. Kaa kama wewe. Kaa kama wewe. Kama hauna pesa, hauna. Let your partner ajue hauna pesa. Ajue ile kazi unayofanya. Kuna wale ambao labda wakiwa wasichana, labda mtu anaweza tembea teleze, apate alipata mimba na mjamaa amempenda. Usimake mistake umfiche mtoto. Mwambie I have a kid, niko na mtoto. Kwa hivyo kama utanipenda na mtoto, I'm ready. Mimi nimekupenda ndio, lakini nina mtoto. Usifiche mtoto wako. Mtoto ni baraka kwa Mungu. Ambia mwenzako nina mtoto. So utakapo nioa, nioe pamoja na mtoto. Na hii italeta mambo kuwa mazuri after marriage. Maana the moment utakapoolewa na labda hukumwelezea kuhusu mtoto, yule mtoto bado anajua jina la mama yake ni hilo jina lako unalolibeba sasa. Na lazima huyu mzee atakaye kuoa siku moja atakuja kwenu kulipa mahari. Atalipaji kama ulificha mtoto? Ukifika pale mtoto atakuita mami. So mwambie kila kitu, acha ajue kila kitu. Kama atakuoa hakuoe, na kama hatakuoa sababu ya mtoto, mwenzako bado yuko, usifunjike moyo. Nafikiri hiyo ilikuwa tu neno kidogo kwa wale labda hawajaoana, na huenda kesho ama siku nyingine nitakuja na somo inayohusu hao wenye bado hawajapata mwenzao ama hajapata mwenzake. Sisi ambao tuko kwa ndoa, leo somo ilikuwa ni letu. Huwa ninahuzunika sana ninaposikia jambo linaloitwa talaka, divorce kwa ndoa. Upendo wa kwanza uliomuona mwenzako na ukamuoa uliishia wapi? Ni sababu gani ambayo inakufanya uache mwenzako, divorce ikue? Ni nini hilo ambalo limesukuma hadi ukamuacha mwenzako? Ni nini hiyo ambayo imekusukuma mpaka ukaona umpendi na already mshazaa? So already mumeingia kwa ndoa na mumeweka agano ya kuishi, na lazima watoto watakuja njiani. So mtakapokuwa kwa ndoa, ninangeliwaomba upendo ufunike kila jambo. Usitarajie mengi katika ndoa. Labda uliahidiwa mengi, si lazima yapatikane. Kwa hivyo usitarajie ati kila siku utakuwa unakula kuku. Labda mwenzako alipokuwa anakutafuta alikuwa na mapesa, sasa hana pesa, kuku zimepotea, hakuna chapati, hakipatikani, ama ile chakula unayopenda chips haipatikani.
Na kuomba sana, usitarajie mengi, maana kuna ile reality kwa ndoa, kuna ile reality kwa ndoa. Kama hakuna, hakuna. Again, katika ndoa, wakati mambo yatakuwa tough, mambo yakiwa tough, si wakati wako kutoroka na kuenda. Utaenda itengenezwe na nani? Ni nani atakutengenezea ndoa kama sio wewe mwenyewe? Ati sababu umeangaliwa na jicho mbaya na mwenzako, ama labda mzee amekuja na mafeelings kwa nyumba kutoka kazini, ati unasema mimi huyu mzee nitaenda kwetu. Utaenda kwenu ndio usaidike namna gani? Kwenu hakuna usaidizi. Kaa chini na mwenzako mtengeneze maneno. Kuna kitu kinaitwa vita. Haina haja wapendwa, mupigane, upigane na mwenzako. Don't try kupigana na mwenzako. Imagine wewe ni mwanaume na unainua mkono uchape bibi yako. Hey, you a woman. Obvious, sisi wanawake tulipewa nguvu kidogo, nguvu kwa vita. We are not so energetic, ama hatuna zile nguvu zenye tunaweza pambana na wanaume. So unainua mkono, mnaanza vita na bibi yako. Bibi anakurushia sahani, wewe unamrushia sufuria. You are another woman. Utashindanaje nguvu na bibi yako? So utakapoanza vita, unatoshana na bibi yako. You are another, wewe ni mwanamke mwingine. Real man huwa hachapi bibi yake. Kile anafanya, anatulia kwanza na anakaa chini na bibi yake. Wanawake na sisi tuache makelele na perepere ya mdomo. Kaa chini na umsikize mwenzako. Kaa chini na utulie, funga mdomo wako usikize na ujibu where necessary. Jibu where necessary. Usimrushie maneno ya matusi. The moment unaanza kutusi mzee wako, unamdharau, unamkosea heshima. Jibu where necessary. Wakati mko in public places, for example churches, mko kanisani, mko kwa soko, mumeenda sijui kuswim, mko mahali ambapo pana watu wengi na mwenzako amekosa, don't correct ama usimkosoe hadharani na hasira. Na kama italazimika umkosoe, kama italazimika umkosoe, mkosoe kwa furaha na umkosoe katika ile hali ambayo hata hisi amedharauliwa. Hiyo ni kwa wakati ambapo mmekutana in public places. Unaweza amua hutamkosoa, na mkifika nyumbani kwa nyumba nyinyi wawili mnakosoana, mnaongeleshana na mambo inarudi tena back to normal. Maana lazima mwanadamu kukosa, mwanadamu ni kukosa. Hatuko 100% perfect. Mwanadamu ni kukosa. Kwa hivyo ile siku atakosa, mkiwa kwa watu mkosoe kwa hali ya heshima, na kama itawezekana ni vizuri kuja kumkosoa ukiwa na yeye kwa nyumba, labda mkiwa wawili. Kuna kitu inaitwa affection, mzungu aliita affection. Unafanyaje katika ndoa yako kuleta msisimuko wa mapenzi? Una participate namna gani? Uko na bibi yako, uko na mzee wako, na vile mnavyoishi kwa nyumba, mnaishi ni kama unakaa na ndugu yako, unakaa ni kama unaishi na mama yako ama baba yako. Bibi yako ama mzee wako si dada yako, si ndugu yako, si mzee, si baba yako, sio mama yako, ni bibi yako, bibi ama mzee wako. So kuna yale mambo ambayo mnafaa mfanye ya kuleta msisimuko wa mapenzi katika ndoa.
Kiss your wife, kiss your husband. Ni mali yako. Kama unajua anapenda kufanyiwa hivyo, ifanye. Uwe unaipenda ama uipendi. Kwa ndoa kuna sacrifice nyingi sana. Utasacrifice mambo mingi sana. Usacrifice kile unachopenda kabisa, uache kwa ajili ya amani ya mwenzako. Kwa hivyo kama unajua mwenzako anapenda kiss na anaitaka, mpe yeye kwa furaha na unaienjoyia pia hata wewe. Pia mnapokuwa pamoja, msikae ni kama mko maaskari, nini askari, ati ni kama mwingine ameshikia mwingine mdogi. Hapana. Kaa na mwenzako, umfurahie, mcheke, mcheze pamoja. Mambo mengi, hata mwende kwa wale mnaopenda swimming, mwende pamoja, mcheke pamoja, mcheze pamoja, mfurahie pamoja, mwenjoy maisha ni mafupi kabla siku ya kuondoka duniani haijafika. Furahia ndoa yako to the fullest. Pia tengeneza wakati kwa mwenzako. Unafanya kazi ofisini. Imagine wengine wanasema tunafanya from Monday to Sunday, hata kanisani hawaendi. My friend, kuna mahali unakosa. Create time for your wife, for your husband. Boss wako ambaye amekuajiri, wacha ajue on Monday huwa haupatikani, on Saturday haupatikani. Akupee free time uende kwa ukae na watoto, ukae na bibi yako, ukae na mzee wako, mcheke, mcheze, mfurahie pamoja, mkule pamoja, hata muende outing. Maana the moment mnakaa karibu na mwenzako, utamjua, utamuelewa zaidi, na utajua ni wapi hautakanyanga wakati mambo yatakuwa tough. Ni wapi hautakanyanga, ni nini hautafanya when things will be tough. Again, tafuta wakati wa vacation, mtoke mwende Mombasa, muogelee pale kwa beach, sijui wapi, sijui mfanye nini. Tafuta hata kama ni wapi, usiseme Mombasa, useme uhesabu my expense. Unaweza enda hata ya siku moja, mwende Uhuru Park. Mnajua Uhuru Park? Unaenda hapo na bibi yako, mnalala kwa nyasi, mnapunga hewa tu na mnarudi. Na ni ya maana hiyo. Inaongeza upendo zaidi kwa ndoa na inaongeza furaha. Unapokaa kwa nyumba yako na wewe ni askari, for example, unaishi na bunduki. Kazini unapofanya kazi unakaa na bunduki na hata umeruhusiwa kwenda nyumbani nayo. Na kuomba ukifika kwa mlango wa nyumba yako, na kuomba na kusihi sana, uaskari acha pale nje, na uingie kwa nyumba kama mzee wa mtu, uingie kwa nyumba kama bibi ya mtu, kama mama ya mtu na kama baba ya mtu. Ukifika pale usilete hasira zako kutoka kazini, maana mara nyingi kule kazini tunapata stress nyingi sana. Usilete stress zako za kazini pale nyumbani. Mtoto hata kuelewa, bibi hata kuelewa. Kwa hivyo ukifika kwa gate unaacha stress za kazini, unaacha uaskari wa kazini na unaingia kama mama, kama bibi, kama mzee, kama baba. Kama wewe ni manager ama mkubwa kazini, usilete ukubwa kwa nyumba yako. Maana ukileta ukubwa amani itaisha, upendo hakuna. Umeleta mambo ya kazini kwa nyumba yako. Wakati pia mnapoongeza mambo ya kimapenzi, ningeliwapeleka pale kitandani. Mahali mnapokutana kila wakati na mzee wako na bibi yako, lazima mfurahie kitendo cha ndoa nyinyi wote. Kila mtu ajitoe kwa ajili ya mwingine. Labda unafanya kazi shambani, unafanya kazi ofisini, umechoka. Ukienda kazini asubuhi, Ujue na uelewe ya kwamba jioni kuna mtu atakuwa anakuhitaji. Jioni kuna mtu ambaye anakutaka kwa hilo tendo, na ni lazima utalitekeleza, maana usipolitekeleza mwenzako atalitafuta pengine. Mwenzako anaweza sukumwa alitafute pengine na itakuwa against the Bible. So jitoe kwa ajili ya mwenzako. Hiyo hicho kitendo ukitende na ukitende kwa kujitoa, mwenzako afurahie na akae na amani katika hiyo nyumba. Mambo ikiwa tough, my friend, usitoroke kwa kitanda chako uhamie kwa room ya watoto ama kwa sitting room. Kaa pale and then you solve your problems peacefully na mwenzako. So mambo na excuse, oh timetable, oh ni Monday, Wednesday, oh I don't know when. No. Before uolewe, mzee wako angefua nguo, angepika. Hizo kazi zote unazozifanya kwake angefanya, lakini alikuongezea pale umsaidie hizo kazi na kwa hicho kitendo. Hivyo hivyo kwako wewe mwanamke, mzee wako bibi yako hakukuja kwa sababu tu ati alikosa mahali pa kuenda. Angekaa na mama yake na baba yake, angelikaa na ndugu zake na dada zake, ama aamue kukaa peke yake. Lakini kuna kitu alikitaka kwako, ndio akatoka huko na akaja. Si kukufulia nguo, hata kama atafua, hata kama atakupikia, lazima pia utekeleze hicho kitendo, maana anakitaka. Mostly tuna ignore feelings za wanawake. Wanaume mna ignore feelings za wanawake, maana mnasema ni vingumu mwanamke kuwa na mpango wa kando, na nyinyi kwenu ni rahisi. Hakuna mtu mrahisi kwenda kwa mpango wa kando, na hakuna mtu anafaa kwenda nje. Yale mambo yanayoweza kufanya mtu aende nje, hebu na muyazuie na muyatekeleze na muyatekeleze vyema. Natumai hapo nimeeleweka, maana mara nyingi tendo la ndoa ndilo linalofanya mtu labda akuwe na mpango wa kando, mtu ama atoke kwa kitanda chake, ama sijui kuenda namna gani, oh sijui nini. So ili kuzuia haya mambo mengi, yatekeleze na mwanze kujiandaa kwa ajili ya hiyo, mtafute appetite kitambo before kwenda kufika kwa kitanda ama mahali ambapo mtaenda kuyatekelezea hayo mambo. So nimezungumza sana kuhusu hilo tendo, maana ni la maana sana. Kuna mambo mengine ambayo yanaweza kuchangia sana ndoa kuharibika ama mambo kuwa tough kwa ndoa. Watu wanaoitwa marafiki. Mwanaume ulipokuwa unatafuta bibi, ulilenga yule ambaye ulioa. So jua mara nyingi wao marafiki wanachangia sana ndoa kuvunjika. Unaweza kukosa kujua, but ni ukweli ya kwamba marafiki wanaweza kuchangia sana ndoa kuharibika. Maana kuna wale marafiki watakao kufunza vibaya, kuna wale marafiki watakao kuambia vibaya, kuna wale marafiki watakao kusukuma ukalewe, utaki kulewa wanakusukuma ukalewe. Kuna wale marafiki wanafurahia kuwa na mpango wa kando, utasukuma ujipate pale ndani. Chagua marafiki ambao wanamcha Mungu, wanapenda Mungu, marafiki ambao wanaelewa na kazi ya Mungu vile wanastahili kukaa. Kwa hivyo mwanaume, wale marafiki wa uko nao, wacha wasichangie kuharibu ndoa yako. Pia wewe mwanamke, kuna wale marafiki wako ambao wanafurahia masengenyo. Oh, bibi yako nani, mzee wangu sijui amepatikana, oh, mzee wako alionekana sijui nini, sijui kulienda sijui nini. Umeajiri watchman achunge mzee wako. Na kwa nini marafiki wakuja wakuletee mshene wa uongo kuhusu mzee wako? Alafu mnaanza mfurugano pale kwa nyumba. Oh, nimeambiwa ulikuwa, nimeambiwa ulifanya, nimeambiwa ulionekana. Mambo ya kuambiwa na yaishe.
Wakati mtu ataanza kuanya ama kuwa na macho ya kando, si lazima uambiwe, hata wewe mwenyewe utasense na utashuku. So marafiki ambao wanakupoteza waache waende, afadhali wapoteze kuliko kupoteza ndoa yako ambayo mmebarikiwa na mpaka na watoto. Tafuta wewe mwanamke, tafuta marafiki ambao hawapendi masengenyo, hawapendi kuchunguzana, hawapendi wale ambao wanamcha Mungu pia, wawe ndio marafiki zako. Na utakuja kusema kweli, ndoa yangu inasimama kwa sababu marafiki niliokuwa na wao nimewaacha. Kuwa personal keeper wa mwenzako. Be your personal, ama utakapojua mwenzako amekosa, tuseme umenotice na umejua kweli ya kwamba ako na mambo mengine ambayo ni ya, kwa mfano mpango wa kando, umeangalia simu na tutoke kwa simu za wazee wetu na mabibi zetu. Lakini utakapo notice fulani ama mzee wako mwenzako ako na mambo ambayo sio mazuri, usiyatoe nje. Mambo ya ndoa si ya kutoa nje. Mambo ya ndoa si ya kutoa nje. Mambo ya ndoa ni ya watu wawili. Mliposhikana nyinyi wote wawili ni yenu. Hata mara nyingine si ya kuambia wazazi, vitu zingine si za wazazi, vitu zingine si za ndugu zenu ama dada zenu ama hata sio za mapastors. Mambo mengine ni yenu nyinyi wawili. Na kama utaenda kwa pastor, labda akuombee ama akupe counseling, lakini nakuambia ukweli, ukweli, ukweli mtupu ya kwamba mambo mengine kusuluhisha ni nyinyi wote wawili. Nyinyi, the two of you. Mnakaa chini na mnazungumza. Wacha kuongeza hangos. Oh, sijui ndugu yako, oh, sijui dada yako, oh, sijui nani. Mlipokuwa mnatafutana au kuongeza baba yako, mama yako, ndugu yako, dada yako, mlitafutana wote wawili, na after kukubaliana mkaitana, mkaita hawa madugu, madada, mkawaambia tumependana, tunataka kuanza ndoa. So ningelikuomba ukae chini na mwenzako na umfunike, umfiche mengine. Si kuanza ati oh, mzee wangu ameonekana. Utatoa nje na aibu ni kwenu nyinyi wote wawili. Utatangaza mzee wako ukifikiria wewe ni mnoma. Wanasemanga wanoma. Useme wewe ni mnoma, lakini bado aibu itabaki kuwa kwenu. Maana the moment mtasuluhisha na msameheane, wale watu pale nje hawatawaelewa. Wale watu pale nje hawatawaelewa kabisa. Bado watakuwa wanaona yule mzee mwanyaji. Maana message tulipewa, maana tuliambiwa na bibi yake. So the moment uta notice mzee wako ana mambo mengine ambayo hayapendezi, ama bibi yako ana mambo mengine hayapendezi, usiyatoe nje. Utakapojua bibi yako kazi zingine hawezi, usijaribu kumtoa pia nje, mfunike. Na sijasema hivyo ili watu waende wakianyahanya kule nje. Stick to your wife, stick to your husband. Lakini mambo mengine yakija mahofu, funikia mwenzako. Na hiyo itaokoa sana ndoa yako kesho. Mwite Mungu azingire ndoa yako. Piga magoti, mwite Mungu azingire ndoa yako na umsamehe mwenzako. No one is perfect. No one is perfect. Forgive your husband, forgive your wife, na mambo itakuwa salama. Kwa hivyo nawaomba sana ninapomalizia neno langu la siku ya leo ama somo langu la siku ya leo, na kuomba sana ndugu, na kuomba sana dada ambaye umeoa, umeolewa, mpende mwenzako, mfurahie, mkae pamoja vizuri, na Mungu abariki ndoa yenu. Asante. Mungu na atubariki sisi wote. Mtakatifu Mungu wetu, asante kwa sababu umeweza kutubariki na ndoa. Umetoa kila mmoja sehemu ambalo Kristo alizaliwa na ukamleta pamoja na mzee wake na bibi yake. Na bariki ndoa zote, ninazikabidhi mikononi mwako Bwana, uwabariki. Amani, upendo ikaweze kupatikana, uaminifu ukapatikana katika ndoa. Na wale labda wanalia kwa ajili ya mambo ya marafiki, ukaweze kuwapa marafiki wanaofaa. Asante maana Kristo utawainua na utawaongoza. Wale wanaolia kwa ajili ya watoto, ukaweze kuwapea. Onekana maana wewe ni Mungu. Bariki ndoa zetu, simamisha ndoa zetu, zingira ndoa zetu, tusiweze kuaibika, bali tukaweze kufurahia ndoa zetu.
Maana ni mpango wako kutoka pale Eden. Asante maana utatenda. Katika jina la Yesu nimeomba kisha nimeamini. Amen. Mungu atubariki sisi wote, Mungu atuinue sisi wote, na tukaweze kupata amani katika ndoa zetu, tukaweze kufurahia ndoa zetu, tukaweze kuenjoy ndoa zetu, tukaweze kukaa na amani katika ndoa zetu. Kumbuka kusubscribe kwa channel yangu ili neno likaweze kuenea kila mahali. Majina yangu bado ni yale yale, Regina Kyalo. Mungu na atubariki sana.